Acha tusalimie mabwana wa Rachel Otuoma wote. We are saying hi to her husbands, all of them. Steven Omido, habari yako? Huyu naye ako mzima, hata ako hapo kwa TikTok. Woi. Tuko hapa tunasalimiana. We are bringing relatives. We are touching on relatives. We are touching on people, everything as it's supposed to be. Sawa. This was Rachel Otuoma's first husband. Na akiwa huko, huyu anaitwa Steve Omido. Si mnaona vile anafanana na yeye. I told you guys that Rachel Otuoma is a child of poverty. You can see it even in the taste of men. Yeah. M1. Huyu ndio mtu anakuja kuniambia ati huyo bwanako takataka. Hawa. Ala. Chokora base. Nitaleta picha zake hapa hata before bleach. Nitaleta picha za huyu akiwa na before bleach. So kwa sasa tunaanza na ukoo. Nitaleta picha ya babake original yenye yeye mwenyewe hajaona, because mama ya Rachel alioleka na mwanaume mwingine, unasikia, after kumzaa, na mamake akatoroka huko kwa hiyo boma juu bwana mwenye alikuwa amemuoa alijitia kitanzi, alijitoa uhai, na ikawa anafaa kufanya matambiko before mazishi, alafu akatoroka, ndiye akakuja kuoleka huku. Na Rachel sio Nyakabondo, Rachel ni Nyathi Kimirwa. Nyathi Kimirwa sisi kwa ukoo yetu ni wale watoto ambao watu wamekuja nao kwa boma. Umezaa nje ya boma, a child born out of wedlock, and ukakuja ukaoleka na huyo mtoto. Sisi tunawaitanga Nyathi Kimirwa. Sawa. Obigo, nyathi mobigo. Koro miyo we luongo nying Kabondo ni Nyakabondo, ok in Nyakabondo, in nyathi Kimirwa. In nyathi Kimirwa. So mamako alienda na wewe huko kwa hiyo boma pale ulioleka. Na wache kuassociate na Kabondo. Kabondo ni kwa kina mamako, si kwako, kwenu. In nyathi Kimirwa. So vile unasemanga Nyakabondo tek totar, mi nakupatia jina sasa, nyathi Kimirwa oming tofuo. Hivyo ndo unafaa kuwa unajipakore. Nyathi Kimirwa oming tofuo. Yes. Hivyo. Yeah. Inanihusu. Kila kitu kuhusu Rachel inanihusu. Wenye wananiuliza inanihusu why, inanihusu. Watoto wangu inahusu Rachel aje? Watoto wangu inahusu Rachel aje? Bwanangu na kaburi ya bwanangu inahusu Rachel aje? Bas, kama hamuulizi Rachel hizo maswali, usikuje kuniuliza hizo maswali hapa. Sawa? Inanihusu. So don't come here and play those double standards ati unakuja kuniambia ati nichambe Githaiga. Kwa nini nichambe Githaiga? Githaiga ni umbwa imetumwa. We umewahi kuona lini mtu anaendea messenger? Ai, koma. Mimi huwa sichambangi nini flying monkeys. Mi naendea mwenye umbwa. Ama mjuangi, I go for the head of the snake. I don't hit the tail of the snake. Hai. Ati unasema niite ati nichambe. Kwa nini nichambe Githaiga? Mi sina biashara na Githaiga. Githaiga anaweza fanya kenye anataka, sina biashara na yeye guy. You guys, are you mad? Atienda for Githaiga? Never.
I'm not going to be distracted. Sasa mi niende chokora mwenye anatafuta nini? Sahii unajua tumebaki na 10 days tupate rent. Imebaki siku 10 alipwe rent. Na hata namwendea nini? Hiyo kelele hata by the way I didn't even listen. Nilipata tu recording mahali akipiga kelele ana sound kama nini, nguruwe yenye inanyongwa. Hey gosh, nani mwambieni aongee polepole kama anataka nimsikize. Aongee polepole and then aki next time, kwa sababu hiyo recording niliona inakaa hata hakuwa ameosha uso. Woi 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 woi, please aki, kama mtu anataka kunichamba, please guys, I'm begging you, please wash your face. Wash your face. Kama unataka kunichamba, osha uso. At least ndio nikuwe na courage ya kukuwatch hata kidogo, please. Guys. Mi sitakangi watu wachafu wakinichamba, mi sipendi. I don't like that. So I don't really listen to people who, especially kama hujaoga, it bothers me. It bothers me. Haya, wacha turudishe Kiwete. Kiwete haraka haraka. Put, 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 bika.
Karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako. Karibu upumzike.
Haleluya! Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote, hakika vitakoma. Nitaungana na malaika, maserafi na makerubi, tukiimba nyimbo za ushindi. Haleluya, usifiwe.
Ay, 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 mama we. Ay, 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 mama, mama.
Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono.
Moderators, nisione mtu yoyote mwenye anaandika hapo rest in peace na tumeamsha nani Otuoma. Nisipate mtu hata mmoja anaandika hapo rest in peace. Good morning everyone. I hope that you're fine. Welcome to my live. I hope you guys are fine. Mko sawa? Uchiew maber jothurwa? Uchiew? Aya, abe achiew nyakosoko. Achiew maber. Winjo maber? Un maber? Un nadi? Uchiew maber? Uchiew maber? Aya, abe angima. Achiew maber. Anyway, today is the 21st of March at 7:11 a.m. Pennsylvania time. And on this day, 4 years ago, my husband was buried. So it's my husband's memorial today. Sawa sawa. Haya, wacha tudedicatie bwana yangu song kwanza, hii kidogo tu ndio niongee.
Akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma. Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Tu sahi. Ndio nimeamka sahi and ngoja kwanza. Oh, Tina Nyarasembo idhi nadi? How are you doing? Hi, King David. Haya, ngoja kwanza. Oh, ebu block huyu Pretty. Okay guys, I'm going to ask you for a favor. Kama inawezekana. Guys, ebu tapuru. Kama mnaweza kutap, mtap tafadhali. Ombiti inade. Nimeshindwa, simnisaidie na mchango. Enda ukachangiwe na Okaro na Merupriti. Takataka hii. Aya.
Tazama makovu yangu niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Tazama vidonda vyangu, tazama makovu yangu niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kanikumbatia.
Haya, bado kitambo kidogo nitapumzika.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu,
Nitapewa mwili mpya. Dear TikTok, please protect this live. This live is about the loss of my husband and my children. Please protect this live. Today is my husband's memorial after 4 years. Dear TikTok, protect this live. I want to talk about death. I want to talk about therapy and mental illness. Dear TikTok, protect this live. Thank you.
Nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
Oh Baba, navumilia kwa ajili yako Baba.
Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike. Yatosha walivyokuonea, yatosha walivyokudhulumu, yatosha walivyokupiga, karibu upumzike.
Kwa ajili yako yatosha, Baba, yatosha, yatosha,
Yatosha walivyokuudhi, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuzomea, karibu upumzike.
mwanangu, yatosha.
Yatosha walivyokuudhi, yatosha walivyokutukana, yatosha
Oh, atanibembeleza, atanipangusa machozi,
Haya. Good morning, everybody. I hope that you're fine. Mnanisikia vizuri? Can you guys hear me? Niambie kama mnanisikia. Niambie kama mnanisikia vizuri. Okay. I'm going to speak very slowly and calmly so that some people can understand me, or maybe wanisikize, because I don't know if the problem is comprehension on this platform or it is illiteracy or just backwardness. I'm not sure which one amongst the three most of you on this platform are struggling with. But I'm going to make something very clear so that you understand. Ngoja ni block huyu mwenye anakuja hapa kuniambia niongee bwana. Let me make this clear because I want you people, for those, oh, niangalie WhatsApp. Magi, kwa hii namba yangu mpya ama ile ya kitambo? Hiyo ya kitambo imenini? Imebaki kwa hospitali. Imebaki kwa hospitali. Guys, yesterday I had to be with my son in the hospital yesterday. Most of you know nilikuwa kwa live ya TikTok drama, ulifikiria nilikuwa nimelala. I had to check in my son. My son has been struggling a lot with what's going on on social media. And my son has gone through bullying on this platform before, and he had to be on therapy. Hata nikimaliza hii live ninarudi huko. I have seen a lot of you make a lot of comments and say that, oh, Diana Rose is stooping too low. Diana is being mean to the family of Otuoma. Diana is not nice to the family of Otuomas and everything. There is nothing I am not going to touch. If you touch my children, I will touch your everything. You come for my children because you want my children. Unataka kuua watoto wangu. You are coming for my children. You are sending, Rachel Otuoma is sending her dogs to come for my children. And she is not only sending them, she is also congratulating them for a good job. Well done. If I am at war with you, fight with me. You don't go for my children. You don't touch my babies. Sasa watu wameanza kuweka picha ya watoto wangu ndio wanatumia wakifungua live. Nimeona watu sahii wanaweka picha za watoto wangu ndio wanaweka kama background wakifungua live. Nitaweka sasa kwa sababu mumeamua tunaenda vita, tutakuwa vita. Anybody, and I am saying it very clearly, you have decided that you're touching my children. So now, do not Don't try to ask what is coming ahead or what you will see on this platform. And I've also seen people saying that ati ninatumia accounts za watu. No, me, I use my account. When I want to address issues, I can use my account. When I want to be with people that I want to talk with or na tuongee, naweza enda kwa platform yoyote. But I'm not afraid to use my account. I can put anything on this account any day. So a lot of you have been saying that, oh, there is need for peace, there is need for, there is, let me say this very clearly na mwelewe. There will be no peace. There will be no peace. There will be no negotiation. And I'm saying it very clearly. I do not need and will never need, never need an apology from any fucking person. And I've been clear from the beginning. I have never wanted an apology and I never will want any apology. Sijawahi kuuliza mtu anifanyie msamaha. Sijawahi na sihitaji. Umeelewa? Let me make that clear because mnapiga kelele, mnasema ati mnataka peace. Mnataka peace, watoto wenu wako kwa hospitali. You want peace. Is your child in the hospital? Is your child struggling with their mental health? Has your child lost a father? Unataka peace. Has your child lost a father? Eh? Have you ever had a child struggling with their mental illness because an adult is trolling them on social media? Umewahi? Eh? Hiyo peace mnataka, mnatakia nani? I'm trying to understand where the peace you're asking for is coming from. And then, hey, ati mnaniambia Ochoti is coming for me. Ochoti is coming for who? Let me make this clear. And also let me send a word, a very kind word to the idiots in the United States who think that they can report or deport Diana Rose. Wacha niwapatie ujumbe na habari polepole tu ndio msikie. None of you can fucking do anything to Diana Rose. None of you. You tried in 2017, 2018, 2019. Si mulikuwa wanawake wangapi? How many women hapo kwa Kwitu mlijaribu nini? Si bado niko kwa hii America. What did you try? Mkafika wapi? And let me make this clear. Hata inzi ikiingililia hii war na kanyaga na ua mpaka chini. Ukiweka picha za watoto wangu kwa platform, ukinitroll, nitaleta za watoto wako na wazazi wako. Unaingilia vita yenye ujui. Nitaleta, I will go for everyone that is getting involved in this war. Sawa. Everyone. And I'm going to do it and yani without getting tired. Nikiamka tu hivi nikikumbuka nafungua. So mnapiga kelele ati ho, ati report to immigration. Baba zenu ndo wanafanya immigration na mama zenu. Who are you reporting to immigration? Diana Rose. Mna report ati niko kwa social media ama mna report aje? Eh? Mnaandika nini? Ati this woman is disturbing people on social media. So you disturb me, and then when I come back to disturb you, you now are the victim, eh? You come for me. Hakuna picha ya Rachel Kinyongi mjane nitaweka. Sitaweka picha ya Kinyongi mjane kwa sababu Githaiga hakuweka picha yangu. Rachel alituma Githaiga kuweka watoto wangu. Umesikia? Hakuna picha ya Rachel nitaweka. Nitaweka picha ya bwana ya Rachel, Nitaweka picha ya malaya wa Rachel, wanaume wanamtomba, na nitaweka picha ya mama ya Rachel, na nitaweka picha ya ndugu zake na dada zake na kila kitu yake. Umesikia? So don't come to tell me ati niweke picha ya Rachel. Hii vita si kati yangu na Rachel. Hii vita ni kati yangu na marafiki na kila kitu zenye ameamua kutumia sahi. Si yako na group yenye namsupport. Don't come to tell me. Unajua, because I have heard people saying ati if you're fighting, fight with Rachel. Oh, so let me ask you, where were you people when Rachel was insulting my husband? Rachel ndiye alianza kutusi mume wangu. Mlimkataza? Mulikuwa wapi? Mulienda mkamwambia eti kama una fight na Diana, so fight na Diana. Did you go to tell her that? So according to you people, Rachel ndiye ako na familia. Watu wa Otuoma ndio wako na familia, lakini Diana hana familia. Watoto wangu ni nini? Ni mawe. Ni wa Rachel ndio wako important peke yake. Familia ya Otuoma ndio iko important, hiyo ndio iko heart. It's only Otuoma's family that is hurt, si ndio? Hii yangu sio hurt. Sisi ni miti, sisi ni miti, si ndio? Yeah? I took my time. Rachel Otuoma alini address for 4 days straight before niongee. Siku 4 akinitusi, akijipiga kifua for 4 days straight. Sikumjibu. Nikarudi nikamjibu, nikamwomba msamaha kwa sababu nilijua sitaki kukosana na huyu mwanamke. I knew what the repercussions would be and I was avoiding what is happening today. I begged this woman, nikambeg, nikamwambia kama kuna kitu itafanya tukosane na wewe, wachana nayo, uniwachie, unisamehe. Nikamaliza kumwomba msamaha, akaingia kufungua live, ndiye akakuja kunikanyagia mwanaume, kuniita online widow, mimi Diana Rose. Okay, kuitwa online widow si mbaya, hiyo iko tu sawa. Rachel kutumika na watu kwa TikTok ambao sisikizani na hao kukujia watoto wangu, my babies, my children. Rachel Otuoma, I would kill for my children. Nimekuambia. And let me make this clear. I are bullying children. Kati ya mwenye anabully watoto na mimi, nani anajiaibisha? Eh? You people are okay with someone bullying children and then you think mwenye anabully children ajiaibishi, lakini mimi najiaibisha for defending my children. So my children are supposed to be bullied by adults, and then mimi, I'm supposed to behave myself because according to you people, mimi could defend my children and protect my children ni kujiaibisha. Huh? Is that what you're saying? Nyinyi wenye mnajua the definition of aibu, when my children wako pale kwa social media, they are being trolled. What did you say? What did you say? Ati I'm embarrassing myself. Na bado. The embarrassment has just begun. And mimi, I don't even have shame, my dear. Sina shame. There's no shame in my vocabulary, guys. Ati huyu mama sasa amezidi. Ati huyu mama ameenda beyond. Eh?
For my children, I will go beyond and under. Nitaenda underground for my children. Beyond what you guys can even imagine. Hamwezi kuamini. You will not believe it. So I should sit back while you troll my children because I'm supposed to be good at the good woman. Nimesikia mwingine akisema huku ati, oh, Diana should be the bigger person. Hey, me, I'm not a big person. I'm a very small person. Naingianga mpaka chini ya kitanda. I can never be the bigger person. I will always be the smaller person. Na msisahau hiyo. Acha tusalimie mabwana wa Rachel Otuoma wote. We are saying hi to her husbands, all of them. Steven Omido, habari yako? Huyu naye ako mzima, hata ako hapo kwa TikTok. Woi. Tuko hapa tunasalimiana. We are bringing relatives. We are touching on relatives. We are touching on people, everything as it's supposed to be. Sawa. This was Rachel Otuoma's first husband. Na akiwa huko, huyu anaitwa Steve Omido. Si mnaona vile anafanana na yeye. I told you guys that Rachel Otuoma is a child of poverty. You can see it even in the taste of men. Yeah. M1. Huyu ndio mtu anakuja kuniambia ati huyo bwanako takataka. Hawa. Ala. Chokora base. Nitaleta picha zake hapa hata before bleach. Nitaleta picha za huyu akiwa na before bleach. So kwa sasa tunaanza na ukoo. Nitaleta picha ya babake original yenye yeye mwenyewe hajaona, because mama ya Rachel alioleka na mwanaume mwingine, unasikia, after kumzaa, na mamake akatoroka huko kwa hiyo boma juu bwana mwenye alikuwa amemuoa alijitia kitanzi, alijitoa uhai, na ikawa anafaa kufanya matambiko before mazishi, alafu akatoroka, ndiye akakuja kuoleka huku. Na Rachel sio Nyakabondo, Rachel ni Nyathi Kimirwa. Nyathi Kimirwa sisi kwa ukoo yetu ni wale watoto ambao watu wamekuja nao kwa boma. Umezaa nje ya boma, a child born out of wedlock, and ukakuja ukaoleka na huyo mtoto. Sisi tunawaitanga Nyathi Kimirwa. Sawa. Obigo, nyathi mobigo. Koro miyo we luongo nying Kabondo ni Nyakabondo, ok in Nyakabondo, in nyathi Kimirwa. In nyathi Kimirwa. So mamako alienda na wewe huko kwa hiyo boma pale ulioleka. Na wache kuassociate na Kabondo. Kabondo ni kwa kina mamako, si kwako, kwenu. In nyathi Kimirwa. So vile unasemanga Nyakabondo tek totar, mi nakupatia jina sasa, nyathi Kimirwa oming tofuo. Hivyo ndo unafaa kuwa unajipakore. Nyathi Kimirwa oming tofuo. Yes. Hivyo. Yeah. Inanihusu. Kila kitu kuhusu Rachel inanihusu. Wenye wananiuliza inanihusu why, inanihusu. Watoto wangu inahusu Rachel aje? Watoto wangu inahusu Rachel aje?
Bwanangu na kaburi ya bwanangu inahusu Rachel aje? Bas, kama hamuulizi Rachel hizo maswali, usikuje kuniuliza hizo maswali hapa. Sawa? Inanihusu. So don't come here and play those double standards ati unakuja kuniambia ati nichambe Githaiga. Kwa nini nichambe Githaiga? Githaiga ni umbwa imetumwa. We umewahi kuona lini mtu anaendea messenger? Ai, koma. Mimi huwa sichambangi nini flying monkeys. Mi naendea mwenye umbwa. Ama mjuangi, I go for the head of the snake. I don't hit the tail of the snake. Hai. Ati unasema niite ati nichambe. Kwa nini nichambe Githaiga? Mi sina biashara na Githaiga. Githaiga anaweza fanya kenye anataka, sina biashara na yeye guy. You guys, are you mad? Atienda for Githaiga. Never. I'm not going to be distracted. Sasa mi niende chokora mwenye anatafuta nini? Sahii unajua tumebaki na 10 days tupate rent. Imebaki siku 10 alipwe rent. Na hata namwendea nini? Hiyo kelele hata by the way I didn't even listen. Nilipata tu recording mahali akipiga kelele ana sound kama nini, nguruwe yenye inanyongwa. Hey gosh, nani mwambieni aongee polepole kama anataka nimsikize. Aongee polepole and then aki next time, kwa sababu hiyo recording niliona inakaa hata hakuwa ameosha uso. Woi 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 woi, please aki, kama mtu anataka kunichamba, please guys, I'm begging you, please wash your face. Wash your face. Kama unataka kunichamba, osha uso. At least ndio nikuwe na courage ya kukuwatch hata kidogo, please guys. Mi sitakangi watu wachafu wakinichamba, mi sipendi. I don't like that. So I don't really listen to people who, especially kama hujaoga, it bothers me. It bothers me. Haya, wacha turudishe Kiwete. Kiwete haraka haraka. Put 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 bika ala. Hapo hiyo Kiwete. Kuja hapa haraka. Kaa hapo. Kaa hapa haraka. Na usini least umekaa vizuri hapa. Hiyo position nzuri haiwezi akaniwekea nini? Akaniwekea mate. Ile ingine ndio nikikuwa nitaweka nini, nitaweka vizuri niweke pa nini hapo asiniwekee nini mate. Na ukae hapo polepole, usinini usinisumbue, ama nitakupiga kofi vile Rachel alikuwa anapiga kofi. Mi unafikiria nitacheza na wewe? Mi sitacheza na wewe. Kaa hapo na ukae polepole usikize kitu nataka kusema. Na anasema, ngoja nisome comment ingine hapa. Anasema ati lakini D umeenda sana, God will never forgive you. Ah, where was your God when my children were being put on Facebook? Where was your God? God wako alikuwa wapi? Huyo God wako alikuwa wapi watoto wangu wakiwa troll wakiwekwa kwa Facebook? Alikuwa wapi? Hebu niulize huyo God wako. God wako alikuwa wapi? Rachel akisema nikatafute matanga ya kaburi ya bwanangu. Where was your God? Ama this God of yours just works only when it is for some people. Haya, kuna uongo wengine mmekuwa mkipeddle hapa kwa platform ati mimi nilikuwa ninachamba Rachel. When did I chamba Rachel? This is what I said that Diana style up. Na style up bwana anafaa kuja kunitomba.
Kuna uongo mnaongea hapa kwa platform ati nilichamba Rachel. The time when I talked to Rachel, niliongea juu ya Rachel akileta bwanake akifanyiwa blood work na damu zilikuwa zinaonekana kwa kamera. Nikasema kuleta bwana yake kwa kamera akifanyiwa hiyo procedures is unnecessary, protect privacy ya bwanake. Na nikasema Rachel anaweza kuchangiwa hata before alete bwana kwa kamera watu waone hizo madamu. Na nikasema hiyo ni tabia ya watu wenye wako mboka. It's like a pity seeking tactic. That is what I said. Nilimchambia wapi hapo? And then the next time I said, nikasema ati wanasema ati Rachel alikuwa anasema ati nilisema bwana yake atakufa. Na kwani unajua bwana wako atakufa? Si madani nini? Madaktari walishakwambia ugonjwa ambao bwana wako nayo lazima atakufa ama hukujua? If the doctors told you, mbona hujachamba madaktari? Madaktari si walikwambia, mbona hukuwachamba? Ah? Alala. Madaktari si walikwambia bwana atakufa, mbona hukufungua live wachambe? Ni mimi ndio unakuja kunichamba. Peter Kioi si alikwambia vitu mingi sana, ni mimi ndio unakuja kunichamba mimi. Ama ati anasema nilichamba. Ati Otuoma alikuwa anasikia uchungu akipita akasikia vile unamchamba. Nilikuchamba wapi? I only told you the truth. Hakuna mahali niliwahi kuchamba. Si ungefungulia madaktari? Eh? Ungefungulia madaktari live wachambe. Ati Otuoma alikuwa anasikia uchungu. Mimi ndio utasema mimi nikiongelelea Otuoma anasikia uchungu. Na wewe ulikuwa unatombwa mbele ya Otuoma. Si Otuoma alikuwa anawekwa kiti kama ni cushion na unatombwa mbele yake. Alala. Si ubudhi ni donge ninyamia mbele mbele. Donge chuone odhi mbele chuori. Halala. Donge ni odhi mbele chuori ni. Wewe Otuoma, ongea haraka haraka useme hapa. Niambie nitakusikia. Ezekiel, ni ukweli ama uongo? Donge ni ng'otho chiegi e mbele Ezekiel. Eh? Sijasikia, sema tena. Oh. Yes. Ati alafu unakuja hapa kuniambia ati Ezekiel alikuwa anasikia uchungu. Juu nimeongea wache kumweka kwa kamera kama anafanyiwa procedures za hospitali. So mimi hapo nilikuwa na mchamba, lakini wewe tombo mbele yake akiwa mgonjwa kwa nyumba, asikia uchungu, si ndio? Eh? Nyamaza hapo wewe kiwete, usiongee. Kwa sababu unajua watoto wangu wako kwa mtandao juu yako. Umesikia? Usiongee, nyamaza tu hapo, usiongee. Nikikwambia uongee unaongea. Iwinjo? Haya. Ati nitoe nani? Haya. Niliona Mildred Otuoma ameweka post akisema ati kama heaven ingekuwa na mlango angeingia heaven aongee na brother yake. Ati heaven ingekuwa na sijui ngazi, Sijui akia na no, akia ni ati nigenda niambie baba, my brother, that brother, my brother, that's not haja nini. Oi, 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 oi. Hata mimi natafuta hiyo gate ya nikapate bwanangu. Eh? Hata mimi natafuta hiyo gate niende nikaongee na nani. Yaani tunasema ati tunafaa kuacha Otuoma. Tunawacha Otuoma kwa nini? Sasa ile unasema Otuoma awachiliwe, ambia your sister in law Kinyungi mistress, the female version of Big Daddy, mwambie awachane kuguza mwanaume wa watu. Wewe Mildred, vile Rachel alikuwa anatusi mume wangu, ulimuongelesha? Ulimuongelesha? Ulimkataza? Eh? Ulimkataza? Vile Kinyongo Max ulimkataza kwa sababu unakula pesa saa hii. Si unakula pesa? Mm-hmm. Si unakula pesa, si ni pesa imefanya you lost your dignity. Your family has lost your dignity. Mnakula pesa zenye watu waliwachangia kwa TikTok. Sasa mnaona Nyakimirwa anafanya watu mtoto wenu wanakuzwa. My friend Mildred, sijaleta Otuoma mzuri. Nitamleta na nimtolee hizi nguo zote mpaka nimweke na mkono yake hapa akihang upside down. Ni mimi nitafanya hivyo. Umesikia? Watu wakiamua kukoseana heshima, tunakoseana heshima vizuri vilivyo vile inafaa. Tumeelewana? Na nitaleta mpaka mama yako hapa, kila mtu, kwa sababu Rachel hana watoto, mimi naendea kila kitu yake. Unataka nilete nini? Kifagio ama kiti ama hizo viti zenu ziko kwa nyumba hiyo, nyumba yenu hiyo yenye iko hapo Mbotela? Siwezi leta hizo, mimi nawaleta nyinyi. Hata we Mildred nitakuleta, kwani ni kesho. Kila kitu ambayo iko na uhusiano na Rachel nitaleta. Hivyo ndo vile iko. Ni nini? Na mtu akuja hapa kuniambia ati oh, ati oh, ati nao Rachel amenyamaza unaongea. Mi pia nilinyamaza siku 4 akiongea. Kwa nini mimi nisiongee sahi? Si alinyamaza, nilikuwa quiet for 4 days. I was quiet for 4 days akiongea akinichamba. Ala. So kwa hivyo huwezi ukakuja kuniambia ati ni. Na by the way guys, ule mwanaume mwenye anaitwa huyo Steve Omedo, Rachel alifukuzwa kwa hiyo boma mchana. Alikuwa anaishi na huyo bwana yake alikuwa mwizi, by the way. Take note of that. Steve alikuwa mwizi. Wanyakimirwa alioleka na mwizi na hata akashikwa akapelekwa industrial area. Hiyo time yenye alishikwa akapelekwa industrial area, ndio mama ya huyo mwizi Steve akaamua enough is enough, haezi ishi na huyu mwanamke, akaenda akamtoa kwa hiyo nyumba yenye walikuwa wameishi. Walikuwa wameishi kwa nyumba kama nini, unaonanga zile I have told you na narudia tena, Rachel is a child of poverty. So walikuwa wameishi kwa nyumba ya mabati, hizi mabati zenye zinatengenezwa na madebe za Kimbo huko vitongoji juni, room moja. Hizo walikuwa wameshikanisha mabati za Kimbo, nini hizo debe debe za Kimbo na nani na cowboy. Sijui ni Kimbo, sijui ilikuwa ni Kimbo ama ni hizo debe. Hizo madebe zilikuwa zina gani? Guys, hizo